Jambo lilitokea, yani mambo yote yalikuwa yanaenda vizuri.
Kwa maana mkataba wa kisheria ambao upo kimaandishi.
Mkataba kisheria wa kimaandishi uko vizuri kabisa. Hoja ilipotokea ni PAF kushirikiana na Mafia Promotion. Hapo sasa ndio chanzo cha mgogoro huu. Unajua lazima watu waelewe.
Yes, mgogoro ulianzia.
Yani mgogoro umeanzia ushirikiano wa PAF na Mafia Promotion. Wakati pambano hili linaendelea kati ya PAF wanaliandaa wao kama wao, kulikuwa hakuna chokochoko yoyote ile. Mwakinyo alikuwa anazungumza fresh kabisa. Baada ya ushirikiano huu wa hawa promotion mbili kushirikiana, Mwakinyo sasa ndo akampigia muandaaji wa pambano lake mkuu aliyemsainisha mkataba kumwambia, bwana, hawa watu mimi na mimi ni tofauti. Kwa Kiswahili unaweza kusema chui na paka au vipi bwana?
Hatuchambui.
Promoter alizovujisha zile voice notes akasema sawa, lakini hao wamenisaidia 1 2 3, na Mwakinyo akasema kwamba mimi ni kwa radhi kusaidia mpaka baadhi ya vitu, kutowashirikisha wale kwa gharama binafsi, pambano liweze kufanyika. Mimi na swali moja tu la kujiuliza, iwapo kama PAF Promotion wangekubali kusema bwana sawa, basi tunaachana na huyu, tupatie wewe hizo hela, mgogoro huu leo ungekuwepo? Inamaanisha kwamba usingekuwepo. Lakini jambo la pili, ukisoma message vizuri ya Mwakinyo inaonyesha kuna usaliti mwingine wa baadhi ya watu katika commission ambao walikuwa wanalijua hili jambo linaloendelea, lakini mwisho wa siku kufika hapa sasa ni kama vile Mwakinyo anakaangwa peke yake
Wewe sema tu wazi, Chaulembo alitajwa na Mwakinyo kwenye makubaliano ya mdomo kwamba bwana Chaulembo naye siku ya kupima uzito alimwambia wewe bwana pima, kila kitu kitakuwa sawa.
wherever. Sasa kama alafu mwisho wa siku unakwenda bwana haijafanyika, kwa sababu upande wa pili Mwakinyo alisema yeye ni binadamu, alafu yeye ndo anaingia ulingoni. Huwezi jua alikuwa anajihisi kitu gani, labda angeenda kupigana katika ulingo mmoja na watu ambao hawaamini.
Alafu
Hakuna kitu kibaya kama kutomwamini mtu, yani huwezi jua.
namba zaidi walikuwa wanatangulia wao, au sio?
Kuna pambano moja Jafet Kaseba alikuwa anaenda kupambana na Francis Cheka. Alisema hivi, kabla ya kwenda kupanda ulingoni tuwaombe mashehe na mapadri waombe ulingo.
Abisai. Abisai. Stance yako ni ipi?
Sababu
Mwakinyo kapewa adhabu, kuna wanaosema kubwa, kuna wanaosema alistahili.
ndio.
Msumi anasema Mwakinyo kasalitiwa. Wewe unasimama wapi namna ambavyo saga zima limeenda mpaka hapa bani inatoka
Sababu za Mwakinyo kuto kupanda ulingoni kupigana hazikuwa na mashiko.
kisheria?
Yes, kumzuia kuto kupigana. Alienda na sababu za hisia zake mwenyewe zaidi. Alisahau labda pambano lile ni biashara na watu walikubaliana kisheria. Inawezekana aliongea pembeni, kina Chaulembo alimwambia acha wapime na wewe pima tutazungumza, lakini kile kikao cha mwisho hakikufanyika. Kwa hiyo yeye kuamua kutopanda kwa sababu alizozitaja kisheria na kubaliana na bodi ya commission ya ngumi za kulipwa TPBRC kwamba sababu za Mwakinyo hazina mashiko. Hii ni dunia ya weledi. Moja ya sehemu kubwa ya weledi ni kutofautisha ishu binafsi ya wewe na mtu na ishu ya biashara ambayo ipo kisheria. Kwa hiyo yeye
Kabisa samani hapo. Hiyo biashara Mwakinyo anasema ni biashara yake. Kwa hiyo watu wengine wakiingia pia ambao ni mpinzani wake kibiashara, inamchafua yeye kibiashara. Kwa hiyo angalia maslahi pia Mwakinyo na brand yake na biashara yake.
Sasa wao walikaa pande mbili mezani, wakamwambia Mwakinyo, leta sababu ambazo zilikufanya wewe usipande kisheria, akazisema. Upande wa promoter yupo na yeye akazisema, ikaonekana za Mwakinyo ni light kwenye eneo la sheria. Kwa hiyo brand yako unaweza ukaamua kuitetea kwa hisia zako, lakini usio na sababu za kutosha kwa watu na makubaliano ambayo umeweka kisheria. Kwa hiyo Mwakinyo, kwanza ile pambano la sehemu ya mapambano ya utangulizi ya mabondia wengine, yeye alikuwa pigana na bondia yote kati ya ile promotion nyingine. Hiyo ilikuwa moja.
Yes.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna hoja ya mashiko kisheria kwa watu kukubaliana wao kwamba baadaye akija kupigana yeye kwenye ulingo ule ule ingekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo wao walivyojadili, yeye alitoa utetezi wake, wakakubaliana, akaja akapigwa nyundo. Sio, umenielewa?
Yes.
Ehe. Kwa hiyo kama issue za kuangalia brand, issue sijui za nini, lakini issue ni kukubaliana. Yaani tushakubaliana leo, kesho ukaja na sababu tofauti ambazo huenda ni hisia zako tu binafsi, ndio maana ile mikataba inakuwepo.
Tofauti.
Bila hivyo tungekuwa tunazungushana, tusingekuwa tunafika kwenye maamuzi. Saidi jana ulinikubalia utakuja saa 2, jana umekuja saa 4. Unajua mimi bwana gari lilipita pale. Kiongozi alifika msafara alisimama, mimi nikapita huko. Tunakuwa tunazungushana.
Abisa tulikubaliana na nani?
Yeye na promoter wamesaini, imeisha.
Na PAF. Lakini wameisha na PAF. Lakini
Kwa hiyo yalikuwa anafuata, yalikuwa yamuhusu kwa eneo hilo ambalo yeye alikuwa analicommand. Labda Ilitumika kwamba yeye ni bondia mkubwa, yeye kuna gharama aliingia kwenye pambano ambalo tayari ishasainiwa, ilikuwa lihusiani na utangulizi. Kwa sababu ile mkataba ilikuwa yeye kupigana na bondia
Layton Okwiri.
Kweli kutoka Kenya.
Layton Okwiri na si mapambano ya utangulizi.
Yeye
Sijui kama unanielewa.
Yani ni main card.
ndio ilikuwa main card pambano lake.
Sasa main card ndio ilikuwa na mkataba. Kwa hiyo makubaliano kwenye main card hayajavunjwa mpaka kufika siku ya pambano.
Lakini
Kwa hiyo yeye alikuwa hana ground ya kutopanda.
Abisai, inawezekana, hatukatai. Ukikaa ukichungulia kwamba kweli kisheria Mwakinyo alipaswa kufuata ule mkataba. Lakini inawezekana kwenye engo labda ya Msumi ya usaliti, kitendo cha kumhakikishia pembeni kwamba hawa watu hawatapanda, na mpaka kumbuka kuna voice note wanasema watatengeneza vyeti wale mabondia wengine waonekane kiafya
Hatapanda. Vizuri.
Hawako sawa.
hawako sawa, na kuhusishwa kwa rais, si ndio?
Cha Urembo Parasa.
Cha Urembo Palasa kwamba alimhakikishia Mwakinyo pima uzito, kila kitu kitakuwa sawa. Sio kwamba kuna eneo la kisheria ambalo lilikuwepo ambao unasema yes, ukifuata lile it's okay.
Yes, tunakubali.
Lakini hapa katikati kuna ujanja ujanja ambao pia ulifanywa na watu hawa hawa ambao leo hii wamesababisha Mwakinyo awe kwenye hii bani.
Aya, najibia ujanja. Naanza na ujanja wa kwanza. Kwanza ni kitu cha hovyo, ni kitu hakikubaliki na hakitakiwi kuachwa. Kitendo cha promoter kuzungumza kwamba hawa mabondia tutawatengenezea hata vyeti feki waonekana afya zao ziko sawa. Hiki kitendo hakitakiwi kukubalika na kuachwa. Kinatakiwa kichunguzwe na kama kuna hatua za kikanuni zichukuliwe. Hiyo moja, siunge mkono hiyo kauli yao. Hiyo moja. Pili, Mwakinyo anasema Chaurembo alimwambia mambo yatakuwa sawa na alimwambia awe sehemu ya pambano, watazungumza ili kila kitu kiwe sawa. Hiko kikao hakikukalika, alishaondoka tayari. Kwa hiyo suluhu haipatikani.
Hiyo sinaambiwa ilitokea kwenye kupima uzito.
Ndio yeye akamwambia kwenye kupima uzito tutakaa tutazungumza tena.
Sasa kumhakikishia tu hilo lilikuwa tatizo.
Tatizo.
Kikao.
Kwamba yeye alimpa assurance kwamba wewe endelea na taratibu.
Assurance ya kujadili, assurance ya kujadili wewe Hasani, hawa watu wa promotion na mimi kama rais wa kamisheni tutayajadili, hatukukaa. Kwa hiyo sikukuhakikishia wewe bondia hatakuwepo, sijui nini na nini, wewe pigana, sijui fanya nini. Hiyo ilikuwa haipo.
Sasa Abisai alivyopewa hiyo kauli ili afanye nini? Apime uzito.
Uzito.
Si alipima?
Ndio.
Kwa sababu uzito wenyewe alikuwa kugoma baada ya kuwaona wale.
Alikuwa anataka kugoma baada ya kuwaona hapo juu.
Sawa, ndio maana nikasema Rais Chaurembo Palasa alipotajwa jina lake ni kwenye kumtuliza Mwakinyo asitoke kwenye pambano ili baadaye apate nafasi ya kupata suluhu. Hiyo nafasi haikupatikana. Kwa hiyo siwezi kuita ujanja, watu hawajakaa hawajaongea. What if wangekaa tusingefika huko, hatujui. What if wangekaa
Unaongea nini? Watu wamepima uzito pale, wameonekana kwamba wako sawa, pambano lipo.
bado kwa sababu wewe makubaliano yako main card lazima upime uzito, ayaingiliana na bondia mwingine.
Inawezekana wasingemhakikishia, labda wangefuata taratibu nyingine kuvunja pambano, lakini mbaya zaidi
Yes.
Sasa
Yaani kwamba mtu
walimhakikishia.
hawajakaa.
wakae wafanye nini? Kwa sababu wale ambao analalamikia washapima tayari.
Haya. Nimemsikia Karigo. Karigo anasema hivi, kupima sio tatizo.
Yaani wamepima, wamethibitishwa pambano lipo.
Karigo anasema hivi, Karigo alicheza sauti.
Ukipima imeisha Abisai.
Sawa. Na akaeleza kwamba wao walifanya juhudi, zile brand za pambano walitoa majina ya promotion ambayo Mwakinyo alikuwa hataki. Anasema walimheshimu kwenye eneo la kwanza. Eneo la pili wakasema wangekaa na wao kuzungumza, hakuwepo. Sasa kile kikao huenda kingevunja pambano, mimi na wewe hatujui, huenda Mwakinyo angepanda, mimi na wewe hatujui. Sasa iko kikao kikukalika. Kwa hiyo mimi siwezi kukizungumza hicho kikao. Kwa hiyo eneo la
Abisai.
Vipi kuhusu voice note ambayo inasema wale mabondia hawatapanda, ambazo walikuwa wanatumiana kwamba bwana wewe njoo, hawa sisi tutafanya utaratibu wowote. Na hiyo voice tulicheza kwenye kipenge.
Tumecheza.
Aha, si ndo nimejibu hapa?
Alafu tena King.
Bwana, mbona wale wamepima? Mliniambia wanaweza wasipande? Sijui unaelewa? Wakasema sawa, wewe usijali tutazungumza.
Unaona mambo haya?
Kukaa sasa.
Ndio usaliti huo.
Abisai, Abisai.
Usaliti vipi wa kukaa na yeye ilikuwa sehemu ya watu kuto kukaa?
Yaani wakae kufanya nini wakati bondia wa kucheza pambano keshaenda kapima na watu ambao ili pambano lipo?
Yani kwanza
Yaani kwa hapo hamna maana nyingine tena kikao.
kitendo cha hapana, kitendo cha promoter kusikiliza mahitaji ya Mwakinyo ilikuwa sehemu ambalo sio kosa. Yeye alikuwa ametumia hekima ya hali ya juu sana.
Asingemhakikishia basi.
No, sio kumhakikishia. Kitendo cha kumsikiliza ilikuwa hekima hali ya juu kwa sababu ilikuwa nje ya makubaliano ya main card. Umeelewa? Kwa kile kitendo cha kukaa pembeni kusema tunaelekea kwenye suluhu sio kosa kwa Karigo. Chaurembo Palasa, rais wa kamisheni ya ngumi, kumwambia Hasani, wewe pima, tutakuwa na kikao cha kuzungumza ili tulimalize hili, alikuwa sahihi kabisa. Lakini wameshindwa kukaa, hawakuzungumza. Kwa hiyo mimi sijaona hapo usaliti. Licha ya kusema kule bwana watapanda, watifikile kikao wangemwambia sisi hatuwapandishi kwa 1 2 3. Yeye alikuwa sehemu ya watu kuto kukaa kile kikao.
Okay.
Kwa sababu madai ya Mwakinyo kuna sehemu hata angeenda nje ya nchi asingeweza kuyaleta.
Process nzima. Of course, Abisai
Hapa kayaletea mazoea tu.
Sio mazoea.
Nje ya nchi
kisheria sawa.
Sio mazoea.
angeenda.
Hatukatai kisheria.
Pambano la nje ya nchi lingefanyika kwa process hii.
Mwakinyo angeona hao mabondia, asingeweza kumfuata mtu hata mmoja kumwambia mimi na huyu hatupatani, kwa hiyo mimi nataka nisipande hawa wasiwepo.
Na hiyo promotion sawa, na hiyo promotion na Puff walikuwa na mapungufu kwa sababu kama unaambiwa kuna vitu pesa imetoka mfukoni mwa Mwakinyo, maana yake ndio maana Mwakinyo alikuwa anahisi ana power.
Ni mazoea nchini tu hapa. Yenyewe mnachanganya kitu kimoja.
Hatujachanganya kwamba mapungufu
Kuna main card ndio mkataba ulipoingiliwa.
ndio maana
Ndio Mwakinyo akalipia mkanda, ndio Mwakinyo kadili na bondia. Hiyo ni main card, ndio walichokubaliana.
kwani Abisai, kwani pambano lote nini? Si main card. Wengine sina nini tu.
Ni kusindikiza tu
Ni kusindikiza tu.
Sasa kwenye kusindikiza ilikuwa nje ya Hasani, ndio maana wale waliamua kumsikiliza kutaka kupata suluhu kwa sababu haikuhusiana, na ndio maana kafungiwa.
Issue ni main card. Abisai, Mafia walileta mabondia wao kwenye showcase inayomhusu Hassan Mwakinyo ambaye alikuwa ndio na main card.
mabondia wao
Yaani siku anaopiga na paki yao ndio shughuli yote. Nyi wengine wote mnapata platform tu ya kuonekana kwenye
Kulalamika
ya
Hasani
siku ya pambano kubwa.
kusindikiza.
kulalamika baada ya kuona wale mabondia kwenye kupima uzito kuwa eneo moja, ana haki.
Yes.
Ana haki anayo. Ni sahihi, nakubaliana na nyie kwamba jamani, ili silikuwa pambano langu na mimi nimesema huyu bwana siwaelewi, ana haki. Umeelewa?
Sawa.
Wale watu kumwambia asi wamepima, basi wewe endelea, tutakuwa na kikao cha kuzungumza kupata suluhu. Ilikuwa wana haki na wenyewe, ilikuwa sahihi.
Yeah.
Kukaa hicho kikao kingepata suluhu.
Abisa hiyo.
Ibrahim, Saidi, Abisai, Meja, tunasema hicho kikao hakikukaliwa.
Sawa, hapo hapo Abisa, hapo
Tumalize.
Kasalitiwa vipi?
hapo hapo.
Na sehemu ya kuto kukaa ni yeye mwenyewe kutokuwa sehemu ya
Adhabu kubwa ndogo.
Hapo hapo mimi na swali moja kwa Abisai.
kikao. Haya, kuhusu adhabu ndogo au kubwa? Ndogo. Kwa sababu zifuatazo.
Abisai hapo hapo.
Kwa sababu zifuatazo.
Abisai hapo hapo.
Gharama nimemsikia Kaligo mimi. Labda kama sio sahihi au labda kama aliongea tofauti. Lakini amesema yafuatayo. Gharama za hizi pambano, ili pambano lilikuwa linakaribia zaidi ya milioni 300 limezidi. According to wao. Promotion, sijui kufanyaje, kufanya nini, sijui brand, sijui kufanya nini. Bondia haji kwa sababu ambazo si za makubaliano. Kama ambavyo walikaa kwenye kamati wakagundulika yeye anakosa tayari la kugomea kupanda, ukinukuu ile taarifa ya hukumu. Kwa hiyo tayari promoter kaingizwa loss kubwa. Yale mapambano ya utangulizi.
Loss kubwa kati hela alikuwa ana.
Hiyo ni biashara.
Sasa ndo amesema sasa ukimwambia mtu asipigane mwaka mmoja kwenye mtu ambaye alikuwa na nia ya kupanda, mwaka mmoja unaweza
Wala mkanda tu alikuwa ana.
Naona hapa tuna wakili wa Mwakinyo upande wa pili.
kupata pambano moja au mawili. Sawa, ni adhabu. Kumwambia alipe milioni 1 ndio udogo unapokuja.
Askanuni.
Kwa hiyo kuto kupanda ulingoni, sijui umeelewa, wanatakiwa walijadili, kuwa na sababu ya mshiko zaidi. Kwa mwisho naomba nisisitize zile sauti za kusema hawa mabondia tutawafanyia mpango, matokeo yao waonekana wana shida ya afya wasipande, zichunguzwe, zisiachwe.
Kwa hiyo pambano lilikuwa lina uhuni mkubwa.
Zinathibitisha. Zinathibitisha kuna juhudi nyingine huwa zinafanyika za nje ambazo si za kisheria kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo ile ifuatiliwe. Si umeelewa?
Meja mdau kutoka Ilala.
Yes. Naam.
Naona uko unapiga kelele hapo nasema
Niko na promoter wake pamoja na wakili wake wa kujitegemea Mwakinyo.
Na huyo anataka usaliti.
Yes, yani kiukweli mimi nikiwa mkubwa natamani niwe kama Abisai Steven Junior.
upaki mafuta.
Yani kuna wakati anaenda nanilia anapaka paka mafuta, lakini leo kidogo sio ametokea maeneo gani.
We kama Meja
Yes.
Kamisheni kwanza imetuheshimisha, haijayumbishwa na maneno machafu ya bondia kwenye mitandao
mpenda ngumi pia. Mpenda ngumi.
Yes.
wala nguvu yake ya mdomo wala nini.
Ya,
Wewe msimamo wako ni upi?
Sheria tu.
kabla ya msimamo ngoja nikwambie kitu kimoja. Tangu nimefika East Africa hapa na kwenye mitandao mingine, siku ambayo nilikoga matusi ya kutosha ni siku ambayo nilizungumzia kwamba Yanga imeuzwa. Lakini unapokuwa kwenye platform hizi alafu unakoga matusi, wewe ukiwa kama icon utakiwi kurudisha matusi kwa sababu wewe kuna vitu unavizungumza, unazungumza watu. Kwa hiyo na wewe ukizungumza utulie. Mwakinyo namna alichokifanya hayuko sawa. Umeelewa? Hayuko sawa kwa sababu gani? Tayari shtaka lishaamuliwa. Wewe tena unakuja unaposti. Hii posti yake mimi ndio inaniingiza kabisa kwamba alichokifanya amekusudia, kwa sababu shtaka limetolewa alafu amepewa siku 7 za kukata rufaa.
Kata rufaa.
Siingia kwenye masuala ya sheria tu. Sasa kwa nini unakuja unaposti kwamba kuna vitu fulani utavielezea? Kwa sababu hii kesi kwa mujibu wa namna ambavyo nimeifuatilia, wakati naamuliwa yeye alikuwepo, ina maana umeelewa eh?
Andiko la Mwakinyo hilo.
Yaani yeye mwenyewe alikuwepo. Kwa hiyo ushahidi kutoka kwake, kutoka kwa promoter, umeelewa? Au chama cha ngumi, umeelewa? Kikaridhika pamoja na shahidi zote mbili, ikatoa hukumu. Mwakinyo alichotakiwa kufanya yeye ni kwenda kwenye sheria, sio kuanza kuposti maneno ambayo hayafai. Kwa sababu kuna lugha fulani kazitumia hapo. Ukiangalia mtu icon kama ambavyo Msumi anajaribu kumtetea kwamba eti kwa sababu yeye anajulikana Tanzania basi adhabu iende kwa busara.
Sio kujulikana Tanzania tu, duniani.
Duniani mimi simjui.
Hebu sema tena kauli yako, kwa sababu gani Saidi?
Mwakinyo sasa hivi ni public figure katika ngumi katika Tanzania.
Ni kweli.
Kwa hiyo adhabu ya kumfungia mwaka mmoja unaididimiza ngumi pia kidunia.
Ndio. Kwa hata kama kakosea, hata kama kakosea.
Lakini zikafungiwa kwa mujibu wa kanuni,
Kakosea tunajua.
Basi.
lakini
Kanuni tunajua.
Na
Kwa hiyo ndio maana tunasema ni busara nyingine kwa TPBRC.
amefungiwa kikanuni.
Kingine bwana Meja.
Lakini Msumi, kabla hujaenda mbali, busara,
Sasa kwa maana yako wewe
Baba
Msumi, busara.
Msumi, kwa maana yako wewe mtu yoyote icon.
Huyu mtu Mwakinyo inatajwa kwa kwenye kikao, alikiwasha, alitoa lugha ambazo zilikuwa si
kukiwasha, ndio maana nilizungumza pale mwanzo. Kila mtu ana uwezo wa kuhimili majambo yake.
Kwa hiyo mtu ukiwa
Na hususan unapoona mtu umesalitiwa.
tatizo hilo.
Amkumbuki Haji Manara. Amkumbuki Haji Manara.
Manara kasalitiwa.
Sasa hizo scenario zinafanana kwa sababu Haji Manara alitoa maneno asiyofaa, Mwakinyo naye alitoa maneno ambayo hayafai. Kwa hiyo bila kujali icon, na Manara amepigwa nyundo miaka 2.
Manara, lakini Manara alisema mwenyewe.
Unasikia Saidi? Yaani Saidi kitendo cha kusema mtu icon, ukubwa wake, akifanya kosa watu tulitreat kwamba unajua huyu asipokuwepo itakuwa nini? Tunafundisha nini kwa watu wengine?
Nazungumzia mchezaji wa ngumi.
Ndio.
Pambano la ngumi mwaka mmoja inawezekana angeweza kupewa milioni 20 adhabu ya faini ya fedha, lakini mwisho wa siku angeruhusiwa kuendelea kupigana.
Hiyo nyingi sana.
Tulipo hivi sasa katika masumbwi, ulingo, kulipa faini ni nini?
Sasa hiyo isingekuwa adhabu. Adhabu lazima ipinch.
Bana, hatutamaliza.
Adhabu, sifa moja ya adhabu
Hata hela pia ni adhabu.
Tutarejea.
lazima ipinch. Sasa
Bana, hii ni Kipenga Extra.